Raisi wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alifanya kitu ambacho wengi hawakutegemea kama angeweza kufanya hivyo, baada ya kutuma meli mbili kwenda upande wa Lebanon kwenda kuchukua raia wa Uturuki wanaoishi nchini Lebanon baada ya uvamizi wa utawala huu wa Kizayuni, ambapo sasa kama tunavyojua kuwa Israeli au taifa la Israeli nafikiri linataka kuwa na uadui na kila mtu hapo Mashariki ya Kati, lakini kumekuwa mara kwa mara au mara kadhaa ambapo Rais Tayyip Erdogan, Recep Tayyip Erdogan amekuwa akimlaumu waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kuwa kwanza ni mtu ambaye anajiona yuko daraja la kwanza, daraja la juu kabisa, yani ni mtu ambaye yuko high class, ambaye sawa wengine wasiishi ni sawa tu, lakini ndivyo hivyo. Lakini kama tunavyojua Uturuki kuwa yeye ni mshirika wa NATO na ili taifa sasa ambalo ni mshirika wa NATO kuanza kulaumu taifa la Israeli ambalo taifa hili pia mataifa ya NATO yanalisaidia katika mambo kadha wa kadha, hususan kupambana na hiki yeye Israeli anachokiita ni ugaidi, hasa hasa pale ukanda ule ambao ni ukanda wa Gaza. Sasa tumeona ambavyo Israeli amekuwa akifanya operesheni zake pale Gaza, na Gaza kwa kweli haitamaniki. Hii ni kutokana na ile Oktoba tarehe 7, mnakumbuka mwaka 2023 ambapo hawa Hamas walifanya tukio moja la ajabu sana katika mji wa Ashkelon, na lile tukio walilolifanya kule ndilo ambalo hasa limepelekea Gaza imekuwa hivi leo ilivyo. Lakini hasa kitu cha ajabu zaidi ni kuwa hata wale ambao hawakuhusika na wao pia wanakabiliana na matokeo ya operation ambayo walifanya hawa Hamas. Maana Yahudi alitangaza kuwa anaenda kuwawinda hawa Hamas, na katika kuwawinda hawa jamaa basi huko ni maafa yanayotokea. Watoto wasiokuwa na hatia, wamama wasiokuwa na hatia, wazee wasiokuwa na hatia, lakini njaa pia vile vile. Mashirika ya misaada ya kibinadamu yameondolewa na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona haya mambo the way yanavyoendelea. Kwa hiyo katika jambo kama hilo sasa unaona wakatokea Wahuthi hawa ambao ni wa Yemen, na juzi hapa mnakumbuka wamepiga bahari Nyekundu, Red Sea, ambapo wamepiga meli ya Marekani na kombora limeenda limepita kabisa. Na juzi juzi tena walipiga makombora yao haya walioyapa majina ya Palestine 2, Hypersonic Palestine 2 missiles, ambayo sasa lilipiga upande wa Ben Gurion Airport na liliingia na kusababisha mifumo hii Iron Dome ambayo inaaminika ni mifumo bora kabisa ya ulinzi, lakini ilishindwa kupangua na kuzuia ili kombora likaweza kuingia upande wa Israeli. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa upande sasa wa Uturuki ambako kwa bwana Recep Tayyip Erdogan ambaye yeye miezi kadhaa iliyopita ilibidi atume meli mbili kwa ajili ya kwenda kutoa raia wake walioko pale upande wa Lebanon, kwa sababu nakumbuka Israeli aliivamia Lebanon akidai kuwa anaenda kudili na Wahuthi. No, sio Wahuthi, sorry, hawa Hezbollah, maana Hezbollah ndo wako Lebanon pale. Kidai anaenda kudili nao, na kwa sababu wao hapo alipokuwa na dili nao ni kijiji ambacho kiko karibu na mipaka ya Israeli, kwa akadai kuwa anaenda kudili nao huko, alafu akaanza kuingia, na ilikuwa inaonekana sasa anakatiza Lebanon ili aingie mpaka upande wa Uturuki. Nitakuelezea vizuri haya mambo yanakuwaje. Kwa hiyo alikuwa anataka kukatiza ili aingie moja kwa moja mpaka upande wa Uturuki, jambo ambalo Uturuki wakasema hapana, ili hatukubaliani nalo. Na Uturuki, sasa rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan, ingawa naye hasomekagi sana, lakini wacha leo tumuongelee kidogo.
Nikuambie kitu kimoja, amekuwa akilaumu utawala wa Kizayuni kuwa how comes nyinyi mseme wamekuja yani na ule ushabiki wa hadithi za miaka 3000 iliyopita. Jamani, namnukuu mimi rais wa Uturuki, msije mkasema ni mimi naongea, ni rais wa Uturuki alichokiongea, namnukuu kwa sababu lugha anayoitumia ni hiyo lugha ya kwao hiyo, na wakija wakitafsiri wanatafsiri kwa Kiingereza. Kwa mimi inabidi ni mnukuu kwa Kiswahili ili sisi wazungumzaji wa Kiswahili ambao hatujui Kiingereza wala hatujui hiyo lugha yao wanayoitumia, kwa sababu hizi ni lugha tu, na mtu asikufanye ujisikie vibaya, wewe hujui Kiingereza. Kiingereza ni nini? Ni nini Kiingereza bwana? Kwa msikia juzi hapa huyu Martha Karua sijui alikuja huku alafu akaondolewa, yeye ni Mkenya, alikuja Tanzania alafu akarudishwa Kenya, alafu kwenye post moja niliona, sijui kama ni aliongea au ni watu tu waliposti, wakasema kuwa rais wa Tanzania anajidai mjinga kwa sababu hajui Kiingereza. Kiingereza ni nini? Kiingereza ni lugha tu kama Kisukuma, ni lugha tu kama Kichaga, ni lugha tu kama Kimakonde, ni lugha tu kama lugha yoyote duniani. Ndio Kiingereza. Isipokuwa tu watu wanawasiliana kwa Kiingereza kwa sababu imekuwa ni lugha ya biashara. Kwa hiyo watu wengi hawajui Kiingereza. Tusemaje hivyo? Wakina Putin umewahi kuwasikia wanaongea Kiingereza? Kiduku anaongea Kiingereza? Xi Jinping umewahi kumsikia anaongea Kiingereza? Waarabu hawa wanawasikia wanaongea Kiingereza? Kwa ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sasa hili Recep Tayyip Erdogan alichokiongea akasema kuwa hauwezi ukaja na hadithi za miaka 3000 iliyopita ukisema eti hii ni nchi ya ahadi ambayo sisi tuliahidiwa na Mungu kuwa itakuwa ni nchi yetu. Hiyo amesema hapana, huwezi ukafanya hivyo. Na swali pia linakuja katika hicho ilichokiongea, na mimi nauliza swali pia. Swali linakuja, kila mmoja akiamua kuclaim ardhi yake hapo kwanza, kwa sababu mataifa mengi sasa hivi watu wengi wanaoishi kwenye hayo mataifa sio ardhi zao. Nikupe mfano mmoja, Marekani pale ilipo sio wazungu hao. Hao wote wakina Trump hao wakina nani wote fukuzia mbali huko, kwa sababu ardhi ile sio ya kwao. Ardhi ile ni ya Wahindi wekundu. Na hii ni historia ya juzi juzi tu, miaka hii ya 1200 hapo, wakati hao wakina Christopher Columbus wanaenda huko Marekani wanaiangalia mpaka wakarudi kwao tena kurudisha ripoti huko kwao huko Ulaya, Uingereza huko. Wamerudisha ripoti kuwa tumeona New World, ambayo New World yenyewe ndio hii Marekani mnayoiona leo hii, ambayo Marekani yenyewe ilikuwa asili yake ni Wahindi wekundu, Red Indians, sio wazungu. Hapana. Sasa kumekuwa na wazungu kwa sababu hawa walienda kuwavamia pale. Lakini kumekuwa na Waafrika kwa sababu ya biashara ya utumwa ilivyokuwepo zamani zile, ambapo walikuwa wanawachukua watumwa Afrika wanawapeleka. By the way, hawakuchukua watumwa, tusiongee hivyo. Walikuwa wanawachukua watu skilled people huko Afrika alafu kwenda kuwafanya kuwa watumwa kwao, kwa sababu hiyo Marekani imejengwa na watu weusi, kwao hawakuchukua watumwa, hatukuwa watumwa sisi wa mtu yeyote huko Afrika. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa je, kila mmoja akiclaim kuwa mimi ninataka ardhi yangu, manake Red Indians inabidi wa claim kuwa wanataka ardhi yao. Okay, angalia Misri ya leo, Waarabu wanakaa pale, lakini Waarabu miaka ya 600 baada ya Kristo walipokujaga ndio walikuwa kundi la mwisho kuipiga Misri na kuishinda, na wale watu waliokuwepo pale kwa watu weusi wakakimbia, wakakimbilia maeneo mengine kama huko Ethiopia na maeneo mengine wakasambaa huku duniani. Vipi watu weusi na sisi tuseme kuwa tunaenda pale hapo Misri twende? Kwa hiyo hiki ndicho ambacho Erdogan, rais wa Uturuki, amekikataa kuwa uwezo ukaja na hadithi ya miaka 3000 iliyopita alafu leo ukaifanya kuwa ndio una uhalali wa kwanza kuua watu eti kwa sababu ya hadithi za miaka 3000 iliyopita. Na uangalie kitu kimoja, kwa sababu wao hawa Wayahudi, utawala wa Kizayuni, ile ramani yao ile ilivyo kwa sasa, wanasema hii ni Israeli ambayo imelaaniwa, lakini kuna Israeli iliyobarikiwa ambayo ni Great Israel, ambayo Great Israel ni kuchukua maeneo Gaza, kuchukua maeneo Syria ambayo tayari kwa sasa wameshachukua, kwa sababu mpaka sasa kuna yule ambaye rais yuko pale hapo Syria ambaye ni Mohamed Ali Jolani ambaye ni kibaraka wao, na ardhi tayari wameshaichukua, na ndio maana unaona nimekuambia kwenye makala moja hivi kuhusiana na kuwa sasa hivi Israeli wanashirikiana na Al-Qaeda kwa ajili ya kuendesha operesheni zao pale katika ukanda huu wa Gaza.
Ungekaa unajiuliza, hawa si ndo wanapigana na ugaidi? Marekani si ndo walianzisha sera za kupambana na ugaidi? Na hata Hamas kile kitendo walichokifanya, si walisema wanaenda Gaza kwa sababu tunaenda kupambana na ugaidi, kwa sababu kitendo walichokifanya Hamas kilikuwa ni kitendo cha kigaidi, si ndio hivyo? Sasa imekuwaje tena leo wanashirikiana na kundi hili ambalo kundi la kigaidi ambalo ni la Al-Qaeda? Kumbuka huyu kiongozi sasa hivi aliyeko pale Syria ambaye ndio amefanya kumpindua Bashar al-Assad. Kumbuka kiongozi huyu mwanzo alikuwaga ni kiongozi wa kundi la Al-Qaeda. Kwa anajua mbinu zote na channel zote anazijua. Na ukumbuke wakati ambapo Donald Trump alikuwa Saudi Arabia, ukumbuke alisema tunawaza kuiondolea vikwazo Syria kwa sababu chini ya utawala wa Bashar al-Assad Syria ilikuwa imepigwa vikwazo vya maana, kwa sababu Bashar al-Assad ni mshirika wa Urusi, mshirika wa Vladimir Putin, yuko pale. Sasa ukumbuke wao walikuwa wanataka waichukue baadhi ya maeneo huko Syria, lakini anga la Syria linaendeshwa na Mrusi maana Urusi yuko pale. Lakini baada ya Bashar al-Assad ambaye ni mshirika wa Urusi kuangushwa, tayari wamepeleka pale vitu, na walipomweka huyu Putin anasema kuwa huyu jamaa ni smart guy. Kumbuka mtu ambaye mwanzo waliwahi kuweka dau la milioni 10 kupatikana kwa kichwa cha Mohamed Ali Joran ambaye ni kiongozi wa nini wa hiyo Al-Qaeda. Na sasa unaambiwa utawala wa Kizayuni unashirikiana na Al-Qaeda katika kuhakikisha operesheni zao zinaenda vizuri, kuhakikisha Gaza yote ile wanaichukua. Sasa unaweza ukaona vitu vya namna hii. Kwa hiyo ugaidi ni mtu anaenda kinyume na mataifa makubwa, ndio ugaidi. Lakini sio ugaidi kwa maana kuwa hiyo. Ugaidi ni mtu anaenda kinyume na matakwa ya mataifa makubwa, ndio maana yake. Sasa leo unawezaje kushirikiana naye? Na Donald Trump mnakumbuka akiwa Saudi Arabia akamsifia sana huyu rais wa Syria, akasema huyu jamaa ni smart guy. Smart guy, mtu aliyekuwa anaua watu juzi juzi hapa na mlikuwa mnamtafuta. No, kumbuka haya makundi yanaanzishwaga na nani? Kwa hiyo ndio maana Erdogan amekuwa akishutumu hivyo. Sasa watu wengine wanaweza kuuliza mbona Erdogan naye alikuwa anapigana upande huo wa Syria? No, hicho ni kitu kingine nitakuja kufafanulia wakati mwingine. Hii ni kwa sababu ya hawa Wakurdi ambao walihama kutoka huko Uturuki wakahamia upande wa Syria. Ni kundi kubwa ambalo sasa ndio walikuwa wapinzani wa serikali ya huyu Recep Tayyip Erdogan. Hilo takuja kuliongea wakati mwingine. Lakini ukweli ndio huo kuwa sasa Erdogan alifanya kitu ambacho kiliwashangaza wengi miezi kadhaa na yeye kuingia sasa, ya watu wakawa wanajiuliza, je, Uturuki imeamua kupigana sasa na Israeli moja kwa moja? Ndivyo mambo yalivyo. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika.